Karibu Tuzo Online.
Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea leo ikiwa ni mzunguko wa pili kwa timu kuendelea kupambania pointi tatu ndani ya uwanja. Coastal Union ya Tanga ambayo ilitoka kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Azam, leo imeweza kucheza na KMC na kutoka sare ya bila kufungana pale katika uwanja wa Mkwakwani, wakati Polisi Tanzania wao wakawafunga Azam FC mabao 2-1, mchezo ambao umeweza kuchezwa kwenye uwanja wa Ushirika Moshi. Yanga ambao walitoka kushinda bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar walikuwa na kibarua leo cha kupambana na Geita Gold, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Yanga kuweza kushinda bao 1-0. Sasa haya hapa ni mambo 10 ya Ali Kamwe ambayo huwa anayaandika kila baada ya mechi. Jambo la kwanza, bado kuna Yanga mbili zisizofanana kiwanjani. Dakika 45 za kwanza inakuburudisha, dakika 45 zinazofuata inakushangaza. Jambo jema kwa wananchi, bado timu imebeba pointi tatu katika performance ya kawaida. Namba 2, ni mapema kusema lolote kwa Geita, lakini ni kwa haraka sana wanatakiwa kuzinduka kutoka usingizini. Uwezo wao bado uko chini mno kushindana kwenye Tanzania Premier League. Namba 3, nafikiri Nabi hana imani sana na Mauya kiasi cha kukubali kumtoa Faisal kama namba 10 ili Aucho aweze kucheza namba 6. Feitoto akiwa namba 8 kuna kitu kinapungua kwenye system ya Yanga. Jambo la 4, Nabi asiendelee kutudanganya. Yanga inakata upepo, vifua vya wachezaji vinakata upepo mapema. Si mara zote utacheza na quality kama ya Geita. Jambo la 5 ni kwamba mastraika wa Yanga wanatakiwa kuongeza ukatili mbele ya lango. Zile dakika 45 za kwanza timu ikiwa na energy ya kutosha, wanatakiwa kutumia vyema zile nafasi kumaliza mchezo. Jambo la 6, Juma Mahadhi anatakiwa kusimama na kuonyesha tofauti ya uzoefu wake kuisaidia Geita. Bado anacheza kama ameshafanya kila kitu kwenye soka. Geita bado inamhitaji sana. Jambo la 7 ni kwamba Yannick Bangala, katika pumzi ile ya timu unahitaji mwanamume mmoja pale nyuma kusimama na kulinda heshima ya klabu. Bangala anawapa Yanga usingizi mzuri hata wakiwa na siku mbaya kazini. Namba 8 ni Yacouba Songne. Yes, pasi nzuri ya bao kwa Moloko, lakini bado hawezi kutoka na tabasamu kiwanjani. Anapapara mno, kuna presha na uchoyo unaomfanya awe na maamuzi yasiyo sahihi mara nyingi. Jambo la 9 ni kuumia kwa Daniel Yanga kulimpa nafuu kiasi Dickson Job. Geita walipoteza mwanaume imara kwenye safu ya ushambuliaji katika nyakati muhimu zaidi kiwanjani. Jambo la 10 ni Farid bado hajawapa Yanga wanachokisubiri kwake. Well done Kibwana Shomari, mwisho wa siku lane 2 kamnyima Mayele bonge la bao. NB bila ya yule Stars ni ndanda ya mjini. Hayo yalikuwa ni mambo 10 ya Ali Kamwe ambayo ameweza kuyatazama katika mechi ya Yanga dhidi ya Geita Gold. Ratiba ya mechi 4 zijazo za ligi hiyo zinakoleza vita ya kuwania kilele cha msimamo wa ligi msimu huu kwa Yanga, Simba na timu nyingine. Timu hizo kila moja italazimika kuchanga vyema karata katika mechi hizo ili iweze kutamba kileleni mwa msimamo wa ligi, na ikiwa itashindwa kufanya hivyo, huenda ikajikuta inajitengenezea mazingira magumu katika mbio za ubingwa na kuwapa nafasi wapinzani wao kutamba au kuongeza pengo la pointi. Ila ukiangalia ratiba hiyo ni wazi ni wao tu, kwani baada ya mchezo wake dhidi ya Geita Gold itakuwa na mechi 4 za kibabe dhidi ya KMC, Azam FC, Ruvu Shooting zitakazochezwa Dar es Salaam kabla ya kwenda ligi kuwakabili Namungo. Mechi hizo 4 ni sawa na dakika 360 zinazoweza kuonyesha dira kwa Yanga, ingawa katika mechi hizo 4, tatu zitakuwa hapo Dar es Salaam. Ni ratiba inaonekana ni ya mtego kidogo kwa Yanga kutokana na historia ya timu hizo atakazokutana nazo katika mechi zinazofuata. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia kwa kiwango ambacho amekionyesha Yanga leo unawapa maksi ngapi au unakionaje? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.